Wale ambao wamesoma wana vigezo, basi wanapata fursa ya kuweza hata kuwaelimisha wengine ili kuweza kuendeleza hii tasnia ya urembo na ubunifu. Ili tasnia hii iendelee kuheshimika, pia tunapaswa kuwazingatia watu ambao Watanzania wenzetu ambao wameamua kujitolea kuwekeza. Nirudie tena kutambua mchango wenu Dage ni mkubwa sana. Mchango wenu katika sekta ni mkubwa sana, na tunapaswa pia kuwashika mkono. Bahati nzuri amesema mwenyewe Dage ni mdau wa Baraza la Sanaa la Taifa kwa muda mrefu, na ndio maana amesema kwa mwaka huu hawezi kukamilisha hafla hii bila kuwepo Baraza la Sanaa la Taifa, kwa sababu ni watu ambao tumeshirikiana kwa muda mrefu sana, tunashika mkono na yeye anatushika mkono kwa maana kwamba ananyanyua wadau, ananyanyua mabinti, ananyanyua vijana kuhakikisha kwamba anajipatia ajira. Hongera sana, lakini na wewe pia una changamoto kama ambavyo wewe mwenyewe umetangulia kusema na kueleza pia katika risala ya wanafunzi, kuna mambo ya vifaa vya kufundisha, kujifundishia, mambo ya umeme, yameongelewa mambo mengi, lakini nishukuru tu wewe mwenyewe umejiongeza, umealika wanatasnia, wana taasisi za fedha, lakini ni hatua moja. Aliongea dada Maznat pale kwamba unasimama unakuwa comfortable, si ndio? Yaani ukisimama tu umeridhika, inawezekana mtu una njaa lakini umesimama, maana yake hautaona shida. Ila ukianza kunyanyuka, ukianza kunyanyua mguu wa kwanza, wa pili, wa tatu, una move. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza, lakini pia na sisi tunaangalia namna ambavyo si kama Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, pia tumekuja na jitihada, mipango ya kuhakikisha kwamba tunawanyanyua wadau ambao wamejitolea kuwekeza katika tasnia zilizoko chini ya wizara. Tumekuwa tukiongea sana hivi karibuni kuhusiana na serikali ya awamu ya sita kuanzisha mfuko wa utamaduni na sanaa. Serikali ya awamu ya sita kwa mwaka huu wa fedha 2021 2022 ilizindua hivi juzi mfuko wa utamaduni na sanaa. Mfuko huu una lengo kwanza la kutoa mafunzo kwa wadau wa sekta za sanaa na utamaduni, lakini pia kutoa mikopo ya masharti nafuu kwa wadau wa hizi tasnia sanaa na utamaduni. Ukiangalia hawa wahitimu wa leo tunaita ni fresh from school, si ndio? Kuna wengine wana uzoefu, walishafanya kazi hizi hadi wakafikia hatua hii ya kuja kujiendeleza, lakini kuna wengine ndio wanaanza. Nilitangulia kusema kwamba tuna vyama, tuna mashirikisho, tuna vikundi. Mfuko ulianzishwa kwa lengo la kutambua hivi vikundi ambavyo vitapewa namna ambavyo wataweza kujiunga na kuweza kupata mikopo.
Ndugu mgeni rasmi, urembo wa nywele na ngozi, tasnia hii inagusa binadamu moja kwa moja na ni kama kitu ambacho kinawafanya aidha jamii au wahudumu waweze kuhudumiwa vizuri na kwa uweledi. Kwa hiyo kama mgeni rasmi, kama serikali, tunatamani tasnia hii ianze kutambulika rasmi. Itambulike rasmi kwa kupitia vijana tunaowafundisha, wanapata vyeti, waende wakatoa huduma huko kwenye kutolewa huduma, kwa sababu hii ni tasnia ambayo haina tofauti na daktari, na ndio maana inaitwa cosmetology. Ni mambo ya udaktari na ni mambo ya afya na yanahusiana na ngozi ya binadamu.
Vile vile tuna kozi ya upishi na ujasiriamali na mapambo. Hivi tulilenga kipato cha kila mwanafunzi kwa ubinafsi wake, yani mwanafunzi mwenyewe au muhitimu mwenyewe aende akajiendeleze kupata kipato ambacho kinaweza kikawa endelevu. Kwa hiyo hata tasnia hii ikifikia kipindi cha kutambulika kiserikali kwamba kuna mtu kasoma akapata cheti na akaenda kufanya kazi, ina maana kina mama ntilie, mama lishe watapata vyeti, watafanya kazi yao kwa uweledi, kwa sababu tunaona kabisa tasnia hii pia inalenga moja kwa moja afya ya binadamu. Ni rasmi, bei tunazozitumia ni nafuu sana na zinatubana kwa sababu kwanza wazazi vipato ni vidogo, ni shida kupata, lakini urembo ni tasnia ambayo bei zake ya vifaa ni kubwa sana. Kwa hiyo tulitamani ifikie wakati serikali itambue tasnia ya urembo kama vile Grace Product, wapunguziwe hata zile ushuru ili ziwe kitu ambacho kinaweza kufikika kwa kila mwananchi, kila mmoja akaweza kupata huduma ya products hizo ili aweze kujinufaisha katika mwili wake. Vile vile, ndugu mgeni rasmi, tasnia hii ina ajira sana. Ajira yake ni kubwa, na maanisha kwamba hakuna mtu anayeondoka nyumbani bila kuoga, wote tunaoga. Na bahati nzuri wa baba wa sasa hivi na wenyewe wanaenda saluni, wanajitengeneza, wanafanya maskrabu. Imekuwa ni tija kubwa sana katika jamii sasa hivi, kwa sababu hakuna mtu anayetoka nyumbani bila kuoga, hakuna mtu anayetoka nyumbani bila kupiga mswaki. Na kama unatoka hivyo, ina maana hujatimiza uhai wako. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, tunaomba tufikishie salamu zetu kwa serikali katika mambo ya vipodozi, vipunguzwe mambo ya ushuru isiwe mkubwa, ili tuweze kukidhi haja za aidha wahitimu wetu, amini wanafunzi wetu, wazazi waweze kuwalipia. Manake tukiangalia bei ya vifaa vya urembo ni kubwa kiasi ambacho tunapoambia labda vifaa vya urembo shilingi 100,000, mtu anaiona nyingi sana, lakini ukienda dukani unapata vitu vitatu au viwili ambavyo haviwezi kukidhi haja katika kozi hiyo.